Na mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo nimeweza kueleza, katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke kuna mambo mengi, na kama ambavyo unaweza kujionea watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli, wanakuja kupata huduma mbalimbali. Wengine wanakuja kupata elimu, wengine wanakuja kubadilishana uzoefu juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea. Hii yote ni katika kuhakikisha nchi inaweza kupiga hatua. Sasa nipo na mmoja kati ya watu ambao wameweza kutembelea katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke, na yeye ameweza kufika katika kikundi hiki ambacho kinajihusisha na ufyatuaji wa matofali pamoja na utengenezaji wa gypsum. Labda nimuulize yeye amejisikiaje kwanza kuweza kutembelea banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Gervas Kaisi, ni mtumishi, nafanya kazi Shirika la Viwango Tanzania, kitengo cha uthibitishaji wa ubora wa bidhaa. Na leo sio kwamba nimekuja kiofisi, nimetembea tu na familia yangu, lakini nilipoona ili banda na bidhaa ambazo wanazalisha hapa zimenivutia sana, nikaona pia nije niongee nao. Kwa hiyo nimeongea nao hapa ni namna gani wanaweza kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Kama mnavyoona kuna matofali, kuna bidhaa za gypsum, na hiki ni kikundi cha vijana ambao wamejiunga katika manispaa ya Temeke. Kwa hiyo nimewaelekeza ni nini wanachotakiwa kufanya ili waweze kuleta maombi ya kupata nembo ya, I mean, leseni ya ubora ya TBS, na wamenielewa na tumepeana tayari mawasiliano hapa. Vitu kama hivi kama tunavyojua hivi ni vitu vinavyohusika na ujenzi. Tofali ni ujenzi, na nchi sasa hivi kama mnavyofahamu kuna miradi mingi ambayo inafanyika katika nchi ambayo bidhaa hii inatumika sana. Kwa hiyo ndio nilikuwa nawaelekeza hapa kwamba wakiweza kuwa na leseni tukathibitisha ubora wa hii bidhaa yao ya matofali wataweza kupata mkataba katika miradi mikubwa hii ambayo inaendelea na kuweza kujiinua kiuchumi, na hata hiyo miradi pia wasiweze kuhangaika namna gani watapata hii bidhaa ya tofali. Kwa hiyo na bidhaa ya tofali yao kweli kwa kuiangalia tu nimeiona, naiona ni nzuri, haimeguki meguki hovyo, lakini uthibitisho wake ni pale itakapokuwa imepelekwa kwenye mashine na kupima ugumu wake unafananaje, alafu tuweze kuwapa leseni ya kutumia nembo ya ubora na waweze kujiinua kiuchumi zaidi. Kwa hiyo ni wasifu na kuwashukuru sana hiki kikundi. Nimevutiwa, nilikuwa napita humu lakini nimevutiwa kweli, nikaona niwape hii elimu namna gani wanaweza kuipata huduma kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Na kupitia niseme taarifa hii ambayo nilikuwa naongea nao hawa ndugu zangu, naamini pia kuna wengine vijana waliojiunga au kampuni zinazofanya shughuli kama hii ya matofali waweze pia kufika Shirika la Viwango Tanzania. Kiwango kipo, mashine zipo, tuweze kuwapimia na hata wakiweza kufikia vile vigezo vinavyotakiwa tuwape leseni ya nembo ya ubora ya viwango. Kwa hiyo nawakaribisha Shirika la Viwango Tanzania wote, hata hawa lakini na wengine pia, kupitia hii taarifa watakapoona waweze kufika pale, tuwashauri nini cha kufanya kuweza kuimarisha vitu kama hivi ili waweze kupata miradi katika hii miradi mikubwa inayofanywa na nchi. Nashukuru sana.
Amevutiwa, alikuwa anapita akavutiwa na kile ambacho amekiona katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke kupitia kikundi cha vijana wa USAV. Mpendwa mtazamaji, hayo ndio yanayopatikana katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ushiriki wao vijana leo umeweza kuwakutanisha na mtu ambaye anahusika na ubora wa viwango, ubora wa bidhaa mbalimbali. Wameweza kubadilishana namba na wataonana ama watawasiliana ili kuweza kutatua changamoto hiyo. Hiyo ndo faida ya kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Yote haya ni katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mimi naitwa Matthew Jonas. Endelea kuwa nami kuletea mfululizo wa vipindi hivi.